There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He
Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations.
And He answers whenever we pray. He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. He will answer you. Oh, hallelujah.
Mmoja tununuliwa mkate mzuri.
You call.
Eh,
We dada wewe, we dada wewe, we hiyo hapo mwache mkate tu mkate.
Hiyo bambucha mama usi. Mwa nini? Jesus Christ.
Ndio tukaanza mambo mengine hapa.
mmamu ache
Mmagwea
Kata basi nikate tu.
Amkasha kumaliza.
Unajua siri dada, anapoichoma ndio inapata nini kukakamaa.
Hapana dada. Hizo ni bambucha.
Hivyo hivyo, hapo sawa. Hapo sawa.
Hamna mtu.
Wewe ujipue kwa moto.
Meneja aliyefika.
Usikie maombi. Wewe ujipue kwa moto.
Bukwala jo saleti. Bukwala saleti. Mimi naitwa Matilda CF Mwakilembe, ni mwenyeji wa Kiwira. Mimi ni dada wa bibi harusi. Na maneno mawili matatu. Kitu cha kwanza, mdogo wangu Eddah CF Mwakilembe, hekima. Kitu cha pili, uwe mkarimu kwa kila mtu, usije ukabagua upande wa kiume, upande wa kikeni, wote wawe familia moja. Ipende familia, wajali wakwe zako, wajali wifi zako, wajali shemeji zako, ijali jamii iliyokuzunguka. La tatu, mdogo wangu, ninakuombea kila la heri katika ndoa yako. Ninaomba ndoa yako iwe na mafanikio na amani. Mjali sana mmeo, mpende sana mmeo, jua mmeo anapendelea kitu gani. Hilo ndio la muhimu na ndio mbegu njema katika ndoa yako. Sina la zaidi, naiombea ndoa yako iwe na amani na utukufu kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kisa Mkoma, ni msimamizi wa bibi harusi. Tuko hapa kwa ajili ya kujilemba lemba tayari kwa sherehe. Kama msimamizi nilivyojipanga sana sana ni maombi. Nimemwombea ndugu yangu aanze maisha yake katika uwepo wa kimungu, aishi salama, wawe na amani. Zaidi ya yote, yeye ni mtumishi wa Mungu, sio kwamba ni mama mchungaji, yeye ni mchungaji. Kwa hiyo ajijue kabisa anapoenda anaenda kuchunga kanisa. Aende akiwa anajua kabisa ni mama wa watoto wengi, ana ndugu wengi ameshawapata ambao ni ndugu wa mwanaume na ndugu zake na hao watoto ambao atakwenda kuwachunga. Kwa hiyo namtakia kila la heri katika nyumba yake, katika ndoa yake na katika huduma pia. Mungu awe naye.
Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. When the hustle go come the pay. Your own in no go take. Amen. If you dey find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister where one man receives, until where they find picking. One day you go born twins. Amen. Amen. Tenant we don't losing job. Landlord come they do like God. One day you go be landlord. Amen. Amen. Good news go locate you. What I see in no go take. If you believe it, say amen. No. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Mm. Oh, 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 oh. Amen, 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 amen. Long life go follow you. Strangers go favor you. Great men go honor you. Amen. Amen. One day you go sign big check, oh. You self go drive that Benz, oh. This life goes to make sense, oh. Amen. Your children go make you proud, oh. Bad people no go pull you down, no. One day you go run this town, no. Amen. Amen. You self go spray me money. Baby go call you honey. You self go host the party. Amen. Amen.
Vigelegele sijaona, vigelegele sijaona. Walete, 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 walete. Vigelegele hapa nje, hamna vigelegele. Vigelegele tena. Miruzi mengi. Wakati wanaingia vigelegele. Twende ya makofi wote. Cha cha ehe. Huyo Chini, chini. Saba, saba. Kanyaga, kanyaga. Taratibu, taratibu. Mashabiki vaja na waweka studio. Asante studio, asante studio. Amen. Namketishe mama kwenye kiti chake cha muujiza hicho. Haleluya. Basi wengine wote, kama uko na jirani yake mwambie mama tunaye, tunaye. Kama tunaye kigelegele. Wenye wivu wasinywe sumu waokote makofi na.
Naomba utulivu, nimlete mtumishi wa Mungu kisha ataendelea na itifaki zote. Baada ya hapo tutaendelea na matukio. Naomba usiondoke na asiwepo mmoja wowote wa kuondoka.
Meta, ndugu yetu anapendeza.
Tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia kumeharibika.
Hebu hapo hapo kwanza. Mimi nafikiri umesingiziwa wewe. Huyu ni yeye, ni mzuri mbaya, anapendeza kuliko mke wa jirani. Unampenda au utampiga kwenzi? Unampenda? Hebu niletee hapa, lete wimbo,
Maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine,
niletee bahasha yangu, lete.
wewe ni mtu mwingine.
Ipo kinyemi. Haleluya. Basi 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 basi, weka breki hapo, weka breki hapo. Haleluya. Nimesema weke nini pale kwenye mteremko mkali, kama ule mteremko wa Mbalizi, unaweka breki. Alafu ukiweka breki huku umesimama, huku umefanyeje? Nikihesabu mara tatu utapiga kigelegele haujawahi kupiga tangu uzaliwe. 1, 2, 3. Amen, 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 amen. Hebu niangalie kwanza hivi. Wanapendeza eti? Wanapendeza? Kama wanapendeza basi wapungie hata mkono. Biblia imesema kwamba wakufanana. Ni kweli eh? Haleluya. Kama wanafanana tuwashangilie mara mbili. Na mimi napiga kigelegele badala ya mama yake mzazi. Yuko wapi mama mzazi? Mama mzazi wa mwanamke, mama wa mwanaume. Kabla sijakaribisha ugeni mwingine, yuko wapi mama wa mwanaume? Sasa upige kigelegele mpaka kipasuke kikimaini. Aha, nilisahau kitu kimoja. Baba wa mwanaume, baba wa mwanamke wapo hapo? Wa kwanza wewe, baba wa mwanaume yuko wapi? Ah, sasa sisi wanatuambiaga oya.
Lakini kuongea hiyo
Alisikize, takuambia cha kuzungumza.
sawa, naongea.
Unakumbuka kale kamluzi ulikuwa unapiga wakati yule bado ka kijana kijana?
Sikumbuke mimi, unajua mimi sijakulia humu ndani.
Hujakulia humo? Basi hebu shangilia kwa vyovyote kumpata mtoto.
Nashukuru sana kupata mkamwana ambao waliokutana huyu jamaa, huyo mtoto wangu.
Inatosha sana. Kaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama aliyembeba mtoto huyo mimba tumboni miezi 9, yaani huyu binti ni binti huyu, nataka nimuone. Asimame, sijamuona vizuri. Asimame. Na anaitwa Eddah. Huyu ndio mama Eddah. Eti mama Eddah. Sasa kamera hii inakuangalia kwamba wewe ni mama Eddah. Hebu tupigie kigelegele mara ya mwisho kwamba wewe ni mama Eddah. Tumemaliza hapo. Haleluya. Tumefanyeje? Tumemaliza hapo. Kuna kitu kimoja tukifanya, alafu ndipo nimkaribishe mheshimiwa.
Na ndelemo na kurukaruka kwamba tumempata mama. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa hatua hii kuna vitu sijapenda mimi nivifanye. Nimeongozana na mkubwa wangu. Unajua vitu vya wakubwa wanatakiwa wafanye wakubwa eti. Unaweza ukachinja kuku wakati baba yuko hapo. Naomba nimkaribishe, nimpe na mic amalizie kinachoendelea. Karibu, naomba nikukabidhi mic.
Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muda nimepewa mchache lakini utanitosha. Nimeona mama, baba, mama upande wa huku na huku, lakini kwanza nataka wanihakikishie kwamba huyu aliyemleta ambaye tunamuunganisha leo ni halali, sio mke wa mtu. Maana hapa tunaweza tukaendelea tukafunganisha ndoa na mke wa mtu. Hebu mmoja msemaji aseme kwa niaba ya familia ya huyu bibi harusi mtarajiwa. Nani yupo ambaye ameandaliwa aweze kusema?
Huyu ni halali kabisa kufunga ndoa leo. Nathibitisha kuwa si mke wa mtu, kwa hiyo shughuli zote ziendelee.
Amen. Ubarikiwe sana msemaji wa familia. Amen. Lakini hebu ngoja nisogee huku. Familia ya huku, mmemkubali huyu? Maana huyu amempenda na nyinyi mmemkubali, wazazi wa kiume.
Wanakataa kudai.
Amen. Basi piga vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anaona leo ni Jumapili kutoka asubuhi, nafikiri mko hapa kwa ajili ya furaha na nini. Mimi ngoja niongee kwangu machache ili kapumzike. John, umempata pataje huyu? Mungu amekupa? Eti Mungu amempa. Hebu nimuulize huyu mama mchungaji mtarajiwa, umempata pataje huyu? Mungu amekupa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichotukusanya hapa ni kushuhudia ushuhuda kwamba hao watu leo wanafunga nini? Mnasema pingu za nini? Sisi kazi yetu kushuhudia. Wao ndo wametukusanya, ndo ambao wanatuambia kwamba sisi tumepatana, tutaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoa, nazungumza na wengine. Ndoa ni taasisi. Ndoa ni nini? Taasisi ya Mungu. Kwa hiyo kama ndoa ni taasisi ya Mungu, manake mwanzilishi ni nani? Ni Mungu. Tukisoma huwa tunasoma kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo 2:18, anasema alipomuumba Adamu akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo Mungu ni mwanzilishi, si ndio? Kwa hiyo anayegombana na hii taasisi hagombani na hii taasisi, anagombana nani? Na Mungu, mwanzilishi wa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hii taasisi kiongozi wake ni Adamu. John ndo Adamu, si ndio? Kwa hiyo kama ni Adam, John, basi wewe ni kichwa. Kama ni kichwa, basi unatakiwa ukitumie vizuri kichwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko katika kitabu cha Efeso yanasema hivi: mwanamke atamtii, atakitii kichwa. Uko tayari kutii kichwa? Amesema ndio. Lakini John, kuna andiko lako hapa linasema utampenda, utampenda mkeo. Utakubali haraka haraka ndio. Utampenda kutoka moyoni. Narudi tena kwa mama mtarajiwa wa kanisa hili. Nasema hivi, wewe andiko linasema utamtii, lakini John, hivi wewe huwezi kumtii huyu? Kitu gani kitakuzuia usimtii? Neno la utii ni pana sana, japo tumelifupisha. Lazima umtii, ujifunze kutii. Hata kama ulikuwa hujui kutii, ujifunze kufanya nini? Kutii kwako na mtii Mungu aliyemuumba, aliyekupa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini na bwana harusi mtarajiwa, hivi wanawake, hivi nyie hampendani? Hamjui kupenda? Hivi ukienda dukani kule unachukua tu, huwezi kuchagua kwamba napenda hiki napenda hiki. Unachagua unachokipenda. Kwa hiyo sio tu wajibu wake John kukupenda, hata wewe kufanya nini? Japo maandiko hapa amesema John akupende wewe, wewe umtii, na wewe ukajifunze kufanya nini? Kupenda. Roho Mtakatifu akusaidie ujifunze kufanya nini? Kupenda. Amina. Amina kanisa. Sijui kama wengine wako kinyume kwamba mwanamke hawezi kupenda. Mnapenda. Ndio maana mnajinyonga kwa sababu ya kupenda. Ukipenda kupitiliza ukuta anajinyonga mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utatudhihirishaje John kwamba huyu mke wako unampenda?
Nimekubali kuingia nawe kwenye ndoa, lakini jambo moja natamani ujue, rafiki yangu, jirani yangu, mpenzi wangu, kuna jambo
Hebu tuonyeshe umma. Vigelegele havitoshi.
nimekubali kuanza, jambo moja natamani ujue,
Amen. Sasa taomba tu uinuke mama taratibu, alafu
sihusiki na uumbaji wa mwili wangu, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Sihusiki na uumbaji wa mwili wangu, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu.
utasema maneno haya.
Niwe mweupe au mweusi kama mkaa, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu.
Utaita jina lako. Ishara ya nini? Hebu
Hata kama nina
tamka haya maneno na kuvisha hii pete ni ishara yangu ya upendo, kwamba nakupenda. Ehe, hiyo ndio. Amen. Hebu waonyeshe umma hiyo pete, waonyeshe umma. Amen. Amen. Ehe. Hebu waonyeshe na wewe upendo. Nasema hapa mnapendana. Amen. Amen. Hebu sema maneno haya kwamba hii ni ishara ya upendo. Wewe ni wangu. Wewe ni wangu. Kila anayeona aone na asikie. Kwamba ainuke taratibu. Mbona wengine hawashangilii, kuna nini?
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kuvumiliana. Kuna neno moja nataka kuongea na wengine huko msikie. Kuna wakati mnaanza alikuwa rafiki. Huyu alikuwa rafiki yako na wewe ulikuwa rafiki yake, si ndio? Unaanza urafiki, si ndio jamani? Sijui kuna maneno mengine sijajua wanasemaje. Penzi, sijui rafiki, sijui hani, sijui nini. Hayo maneno ni ya muhimu sana. Hayo maneno ni ya nini?
Ya muhimu.
Leo na siku zote umwite mpenzi wako, rafiki yako. Hii mambo ya kubadilisha jina, kubadilisha maneno, leo, jana, juzi mnaitana mpenzi, rafiki, sijui nini. Siku mbili tatu naanza kumuita mke na kuita mume. Mama nani? Endelea kumuita rafiki.
Ndio.
Endelea kumuita mpenzi.
Wape mkate baba.
Mke na mume huwa wanaachana, wanaendaga mahakamani, lakini mpenzi hakuna kwenda wapi?
Mahakamani. Amina baba.
Ukiacha tu kumuita mpenzi huyu, ukiacha na wewe ukiacha kumuita mpenzi huyu, yale majina ya kwanza yale, mkiacha kuitana, kashetani kataingia katikati. Amen. Kwani kuna shida gani ukiendelea kumuita mpenzi? Ulikuwa unampiga piga mgongoni, kupiga piga mgongoni kuendelee, kusikome. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niongee kitu kingine. Kabla hujampata huyu mpenzi wako, kabla hujampata huyu mpenzi wako, niseme nisiseme? Kuna watu ambao macho yako yalikuwa yanaona, kwa sababu ilikuwa macho yako yalikuwa hajawekwa nini gundi, yalikuwa anaona. Naambia sijui huyu, sijui yule, sijui huyu, sijui yule. Ukiwapanga naweza kutoka hapa mpaka Mwanjelwa kule ukiwapanga, lakini hawakuwa wako, hawakuwa wako. Na mama pia, kuna na wengine walikuwa wanakusimamisha na wengine walikuwa unawaona, lakini hawakuwa wako. Mungu aliyekuandalia ni John. John aliyekuandalia. Amen. Kwa hiyo wale walikuwa wanapangana pangana. Sasa ninachotaka kukuambia John ni kwamba usipofanya hiki ninachotaka kusema, shida. Unatakiwa uwangoe. Wale walikuwa wanakuchekelea njiani, walikuwa wanafanya nini wako, unaweza kesho ukawakumbuka. Hata hapo unaweza ukawakumbuka. Sana sana kesho kutwa utawakumbuka. Ninataka uwangoe. Walikuwa wanakutamani, wako hapa hapa, wengine hapo mlangoni. Hebu sema maneno haya. Sema ninawang'oa
Ninawang'oa wote ambao
wote ambao walikuwa wakinichekea, nilikuwa nacheka nao, walifikiria vibaya, wamefeli kwa jina la Yesu.
walikuwa wakinichekea, nilikuwa nacheka nao, walifikiria vibaya, wamefeli kwa jina la Yesu.
Hata kama ni kwa maumivu,
Hata kama ni kwa maumivu, hata kama ni kwa hasara, ninawang'oa, ninawatoa.
hata kama ni kwa hasara, ninawang'oa, ninawatoa, na Yesu nisaidie.
Na Yesu nisaidie.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba ukae. Ehe. Mama, hebu nisaidie. Ni uongo kweli? Unajua asipofanya hivi? Kusema inuka tu. Sema ninawatoa
Ninawatoa
wote Ambao nilikuwa nawaangalia, walikuwa wananisemesha, wamefeli.
wote Ambao nilikuwa nawaangalia, walikuwa wananisemesha, wamefeli.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo wamefeli.
Kuanzia leo wamefeli.
Hawana nafasi.
Hawana nafasi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hata kama Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshuhudia eh?
Amen.
Wamesema.
Amina.
Bwana John. Hawa Wanyakyusa anasema ungampyundaga ungantitaga. Eh? Huyu nataka nisome andiko moja, sijui nani anaweza kanisaidia akasoma haraka haraka. Hebu nisomee andiko moja, Yohana 15 mstari wa 13. Unayempenda unakufa kwa ajili yake. Uko tayari kufa kwa nini?
Yohana 15 mstari wa 3 wa 13.
Wa 13.
Yohana 15 mstari wa 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Kwa ajili ya nani?
Rafiki zake.
Uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki yako?
Sana.
Amen.
Hakuna mahali ambapo unaweza ukatoa uhai wako, ni kwa rafiki yako.
Yako. Amina.
Ataendelea kuwa rafiki. Ukibadilisha tu kuwa mke, huwezi kufa kwa ajili yake. Yesu alikufa kwa ajili ya rafiki zake.
Haleluya.
Kwa hiyo na wewe utakufa kwa ajili ya rafiki yako. Na wewe utakufa kwa ajili ya rafiki yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda nisisitize kwamba John umepata chombo, ni mzuri, lakini kuna maandiko yanasema uvumilivu. Unini? Uvumilivu. Amewatoa wale wote waliokuwemo ndani. Kwa hiyo atakaosalimiana nao. Alafu mama mchungaji, jina la Bwana libarikiwe. Mama Mputi, Mama Mputi. Haya, naomba mshikane mikono. Naomba msimame mkishikana mikono. Hebu sema maneno hii haya hapa. Kama tulivyoshikana mikono,
Kama tulivyoshikana mikono,
tunaomba
tunaomba Yesu tuunganishe na roho zetu.
Yesu tuunganishe na roho zetu. Roho Mtakatifu, kama tulivyoshikana ndivyo roho zetu zikashikane, mioyo yetu ikaunganike.
Roho Mtakatifu, kama tulivyoshikana ndivyo roho zetu, mioyo yetu ikaunganike.
Kwa jina la Yesu tunaomba, tunaomba tukiamini.
Kwa jina la Yesu tunaomba, tunaomba tukiamini.
Sema maneno mengine haya. Nyie hamwezi kuiendesha ndoa, hamwezi, hamna ujanja wa kufanya nini? Kuiendesha hii taasisi. Ni Mungu tu,
Amina.
ni Mungu. Hebu mtamke tuone haya maneno, wasikie na wengine. Hebu ibinafsishe hii ndoa kwa nani? Mkiishika ninyi itawashinda, itadondoka, itaporomoka. Ibinafsishe kwa nani? Hebu tamka haya maneno. Tunaibinafsisha ndoa yetu
Tunaibinafsisha ndoa yetu kwako Yesu Kristo,
kwako Yesu Kristo, ukaiishi.
ukaiishi,
Tusiishi sisi, bali ukaiishi wewe.
tusiishi sisi, bali ukaiishi wewe.
Tunaiuza, tunaiuza kwako.
Tunaiuza, tunaiuza kwako.
Wewe ni mlinzi salama.
Wewe ni mlinzi salama.
Amen.
Amen.
Mpaka juu ya maroho ya kutengana, maroho ya kufarakana, hebu tuwanyoshe mikono, kila mmoja aombe. Asante Mwokozi, asante Bwana wa mabwana, ambaye leo tukishuhudia, tunashuhudia watoto wako wakipatana, wakiungana, lakini sio wao wanaungana, wewe ndio unawaunganisha. Kaunganishe roho zao, kaunganishe mioyo yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza kwamba hii ndoa ni taasisi huru isiyoingiliwa. Hii ni serikali isiyo ambayo haitaingiliwa na serikali nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wabariki Mungu, watakase Mungu, wafunganishe. Wewe ndio unajua kufunganisha, wewe ndio unajua kuunganisha. Kaunganishe Bwana, kawaunganishe watoto wako hawa. Pasipo wewe haiwezekani. Tunakuhitaji Roho wa Mungu, tunakuhitaji Yesu Kristo. Damu yako Yesu Kristo, damu yako Masihi, damu ya Kalvari ikawazingire, ikawazunguke kila kuitwapo leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba tukiamini. Asante Mungu, asante Baba.
Waliofanyika kuwa mwili mmoja, tunakushukuru Jehova.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wako mawifi? Eh? Hebu asimame tuone. Hii ni taasisi. Taasisi huru inayojitegemea. Ni serikali inayojitegemea. Amen. Mlikweko? Hamkweko? Basi muiache hii taasisi iendelee.
Amen. Amina.
Amen. Endelea kuibariki na kuitabiria mema.
Kuna mwingine kama wewe. Mimi naangalia hapa. Bwana, wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Unapokuja umetabasamu, wewe ni Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Angalia humu, kama hakuna mwingine, hakuna mwingine. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Jamani, hata huko nje tuingie ndani humu tuwabariki maharusi. Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa niaba ya wachungaji wenzangu na wachungaji wenzake na mchungaji John, ambao baadhi yao tumekuja nao, lakini kwa sababu ya nafasi wengine wako hapo nje, nikupongeze. Hongera sana. Binafsi sisi tumefurahi kwamba hatua hii imeweza kufikiwa na leo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuwa mashuhuda, na hata baba yetu Askofu Mkuu Amon anakuja nadhani kesho, atakuwa na taarifa nzuri tu ya tukio hili la leo. Baba, Mungu akubariki sana. Tumefurahi kwa kukubali kuja kufanya kazi hii. Mungu akubariki sana. Pastor, sisi tunakupenda na tunafurahia kipawa cha Mungu ndani yako. Tunaamini sasa pamoja na mama ambaye Mungu ametupatia, atafanya kazi na wewe na familia ya mahali hapa kwa namna ambavyo Mungu atakuwa ameweka kwenye mpango wake. Na kazi hii tuna imani ya kwamba ni kazi kubwa, na mji huu wa Mwanjelwa Utafikiwa na ile huduma Mungu ameweka ndani yenu. Endelea kunyenyekea kama ilivyo kawaida yako na kuwapenda watu wote. Sisi tunakutakia baraka tele. Pamoja na hili labda kama kuna ratiba ya zawadi MC ataniambia, ila kama tunaweza kuruhusiwa tufanye hapa hapa.
Inawezekana tu baba.
Aha. Basi nitaomba katibu wa area kama atakuwa ananisikia anaweza kuja na ile bahasha tutoe zawadi yetu. Barikiwe sana.
Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Kabla ya yote, katibu umeitwa, tuone kwanza mambo yamekaa vizuri huku kwanza ndo tuendelee. Tunapeana mikono katibu. Katibu bahasha, katibu, tafadhali popote ulipo na Bwana kubariki. Katibu. Asante. Asante baba. Asante, asante. Mnaweza mkasimama mkapokea kwa heshima na taadhima. Asante. Asante, asante. Oh. Makofi ya Kalulu, Kalulu, Kalulu. Yes. Asante. Baba alikolelewa kama mchungaji. Huyu ni mchungaji pia, pana mama mchungaji ambaye tumempokea leo. Makofi na vigelegele kwake. Naomba sasa nimwinue mchungaji upande wa mama alikotoka, naye awe na neno la kusema. Makofi na vigelegele katika jina la Yesu.
Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walijua nitakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niulize makutano, kipi kina thamani kubwa, kujumulisha na kutoa? Kujumulisha, hiyo ina thamani. Kwa mimi nimetoa. Bwana asifiwe sana. Lakini ninamshangilia Mungu, nimetoa kwa ajili ya Bwana. Piga makelele kwa ajili ya Bwana. Nitakuwa na maneno machache sana ambayo ningeweza kusema kama send off ingeweza kufanyika, na maneno nitakayosema ni faida kwa ndoa zetu ambazo bado tunaenda nazo. Ninataka ukajue nguzo nne zinazoweza kusababisha ndoa ikasimama. Kuna siku moja nikwambie, nilikuwa ninafundisha mahali fulani, nikasema hivi, namshukuru mtumishi wa Mungu aliyefundisha ndoa hii, akasema ni taasisi. Kuna sehemu fulani nilikuwa nafundisha, nikasema hebu tuombe kwa ajili ya changamoto ya ndoa, piteni wote mbele. Ngoja niwaambie makutano, alipita bibi mzee. Nilipouliza bibi akasema babu yako ananisumbua, kwa hiyo niombee. Kwa hiyo ndoa sio kitu mchezo. Usifikirie vile unavyowaza wewe. Ni kitu ambacho kinahitajika sana, kinahitajika sana Mungu ahusike. Nikakutajie nguzo nne tu zinazoweza kusimamisha ndoa. Na hii nimesema ningeweza kusema kama ingefanyisha send off pale kanisani. Nguzo ya kwanza ni maombi. Nageuka kwa watumishi wa Mungu. Yaani ili ndoa isimame ni maombi. Hamna kitu kingine. Yaani hakuna mshauri, hakuna balozi, hakuna mwenyekiti, ni maombi. Nguzo ya pili, msamaha. Msamaha. Yaani akikosea mtu akisema nisamehe, naomba unisamehe, mambo yanakwenda barabara. Nguzo ya tatu Kusoma neno la Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu. Ninaamini kabisa mmoja wapo akimkwaza mwenzie atainua Biblia, atasoma neno la Mungu. Neno la Mungu linatia nguvu. Neno la Mungu linasababisha mtu kama alivunjika moyo asonge mbele. La mwisho, nguzo ya mwisho ni uvumilivu. Uvumilivu. Mwambie jirani yako uvumilivu. Ndoa yako imefika hapo kwa sababu ya uvumilivu. Hivi ninavyosema, mwambiege jirani yako, mwambie jirani yako hivyo kwamba umefika hapo kwa sababu ya uvumilivu. Sikiliza, uvumilivu ndio unasababisha ndoa zikadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi nguzo nne mtu ukizikamata vizuri, ndoa yako haitasumbua. Hawa leo wanaanza. Wasiojua nimeanza bila kutaja majina. Naitwa Mchungaji Frank Mwasa. Ninahudumu kwenye huduma inaitwa Mlima wa Mizeituni. Niko pale Uyole na niko chini ya baba yangu askofu nampenda Mama Sangula, yuko hapo Ilemi. Kwa hiyo tuko pale kwa ajili ya Injili. Ninashukuru nimemzaa mama mchungaji kwa mara ya kwanza. Haleluya. Usiangalie kamwili. Sasa mimi na mimi najivunia. Wewe ukiangalia kamwili umepotea. Kwa hiyo mimi nimemzaa mama mchungaji. Kwa hiyo mahali hapa ninaamini kabisa mmepata chombo, mkikitumia vizuri kazi ya Bwana itasonga mbele. Mwisho mumeitwa muifanye kazi ya Mungu. Yaani hamjaitwa kujipendezesha ndoa, ninyi ni kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, kuna neno moja Mungu anasema, kabla ya wewe kuzaliwa mimi nilikujua, halafu nilipokujua nikakutakasa, nikakupa kwa kazi moja tu ufanye kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, Eda mwanangu, yaani haukujua kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako kama ungekuwa mama mchungaji. Nafikiri ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kabisa. Enda kama ulivyokuwa unaenda na kufahamu. Na kufahamu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Piga Yesu makofi. Ya. Twende sawa. Hey. Wewe kijana simama, simama haraka haraka. Wewe simama. Basi tule. Asante, asante, asante. Asante. Naomba upande wa mwanamke mjiandae. Wakati wanatoka hawa wenyewe mnaingia mnakutana njiani mnagonga. Achia wimbo, mdogo nenda, mdogo nenda, mdogo nenda. Asimama mdogo nenda. Waachia sanduku pale watoto. Amen. Amen. Studio. Tayari sasa, makofi kwa ajili ya wageni wote. Jamani, wengine tutasalimiana nayo baadaye, najua mnampenda sana. Basi naomba wakati hao watu wanatoka, tuachie wimbo. Naomba familia ya pasta, familia ya pasta tayari. Washirika wa pasta. Asante, asante, asante. Basi naomba godoro litoke. Wale wenyeji. Asante, asante. Nadhani hawa ni nini? Ni watoto wa bibi harusi. Asante. Washirika wa pasta haraka haraka, washirika wa Pastor John. Baada hapo kanisa la Mzeituni mjiandae. Asante studio. Asante, asante. Asante. Asante.
Wa mtamu wao wanakuja washirika wao, washirika wao, watoto wa Pastor John wao, watoto wa Pastor John wao, washirika. Nimeshasema hapo. Amina. Hivyo tupenyeze. Asante. Huyo ni mama mchungaji. Haya, asante. Haya, asante studio. Wifi zake toka Kiwila, baada ya wifi zake toka Kiwila, pacha wa Eda, pacha wa Eda kama sijakosea. Cheza sambala cheza. Twende. Sasa sasa, futa machozi, sasa sasa. Futa matantana tantana. Asante, asante, asante. Pacha wa Eda, pacha wa Eda, hao ni mawifi zake. Twende tu, twende, twende tu. Tembea kidogo wewe dada yake. Ehe. Umependeza, tembea haraka haraka kidogo. Twende, pacha wa Eda huyo. Hivi ndivyo ndivyo. Huyo ni pacha wa Eda. Haya, haya, asante, asante, asante. Dada yake Eda toka Iglushi, dada yake Eda toka Iglushi.
Mama nipende tu, nipende tu, mwenzangu nipende tu. Hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Hivi ndivyo, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Nipende tu, penzi nipende tu, nipende tu, mwenzangu nipende tu. Mimi hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Hivi ndivyo ndivyo, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu.
Cheze, mama, wewe, mama, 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 ya, mama, cheze. Pesa zangalia. Haya, baba toka Iglushi, baba toka Iglushi.
Si ulisema mwenyewe unanipenda sana, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Ninajifunza kuongeza shepu ya tabia, shepu ya mwili imenitosha, nipende tu. Hakuna rangi nzuri kama tabia njema, hii ya mwili inadanganya, nipende tu. Hakuna macho mazuri kama ya kiroho.
Haraka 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 haraka. Twende. Sa, sa. Tuko nje ya muda. Asante studio. Studio, asante. Gracious popote mlipo na Yesu awabariki sana. Pamoja. Twende. Wapeni nafasi wacheze. Polisi mwenye wimbo kati ya hawa tucheze tujue. Aha. Asante. Basi asante, asante. Asante, huyo ni jamani. Nimekuja na maua haraka haraka. Twende pa. Asante, asante. Asante he. Asante tena, asante tena.
Hakuna rangi nzuri kama tabia njema. Hii ya mwili inadanganya, nipende tu. Hakuna macho mazuri kama ya kiroho. Haya ya mwili yanadanganya, nipende tu. Mungu wetu hajawahi kuumba vibaya. Usikufuru nilivyoumbwa, nipende tu. Mungu wetu hajawahi kuumba ovyo. Usikufuru nilivyoumbwa, nipende tu. Mimi mzuri, wewe mzuri, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Mimi mzuri, wewe mzuri sana, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Mimi mzuri, wewe mzuri, wewe mzuri, wote wazuri, wote wazuri, tumeumbwa na Mungu. Mfupi ni wa Mungu, mrefu ni wa Mungu pia, wote wazuri, tumeumbwa na Baba.
Asante, asante.
Mimi mzuri, wewe mzuri.
Studio, asante. Zawadi kama utakuwa umefika, zawadi kama utakuwa.
Kila jambo jema
Jamani, tunaenda kumaliza, mshike mkono.
wabobea, wamewekwa kando, umepata nafasi.
Wanangu,
Hawakujua una kibali cha Mungu.
wanangu, tufanye haraka haraka wapendwa. Kila mmoja amshike bwana harusi na bibi harusi mkono. Inuka kuwashika mikono.
Kama neema ipo, subiri usichoke, siku yako ipo, usiache.
Chaka. Twende. Twende.
Wako wapi waliokubadilisha na usemi? Siku wapi siku ulizojificha kwa tembea? Hakuna jambo Mungu haliwezi. Ninajua silaha zaonekana butu, ulijua nitakufa, bado ninaishi.
Hata
Hata dunia ipindue, sarafu haifuti, jina lako nimeandika, baraka hazifichiki, kama Daudi, kazi ya utukufu, uliniita mchunga mbuzi.
twende, tuwashike. Walio nje waingie kumshika bwana harusi na bibi harusi. Asante, asante, asante. Asante. Kama kuna wengine naomba basi wakati gari linaandaliwa, wakati labda usafiri unaandaliwa kwa ajili ya kuwabeba watu hawa, ama labda kwa namna moja tutachukua hatua kusogea kwa wale ndugu watatoa wale ndugu upande wa wanaume, tunaomba wajitahidi kuongoza watu kwa ajili ya kwenda pale kupata maji. Lakini naomba sasa hivi, nataka niwaonyeshe kwamba hawa watu wameitwa na Mungu na wanataka kufanya kazi kubwa mahali hapa. Naomba kidogo waserebuke kwa wimbo wao mmoja kidogo, alafu tuone wacheze wenyewe.
Penzi nipende tu, nipende tu, mwenzangu nipende tu. Hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Nipende tu, penzi nipende tu. Nipende tu, mwenzangu nipende tu. Hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Nimekubali kuingia nawe kwenye ndoa, lakini jambo moja natamani ujue. Rafiki yangu, jirani yangu, mpenzi wangu, kuna jambo moja natamani ujue. Nimekubali kuanza hii safari na wewe, lakini jambo moja natamani ujue. Sihusiki na uumbaji wa mwili wangu, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Sihusiki na uumbaji wa mwili wangu, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Niwe mweupe au mweusi kama mkaa, hivi ndivyo nilivyoumbwa, nipende tu. Hata kama ninatembea upande upande, sijajiumba mwenyewe, nipende tu.